Mvua ilianza saa 12, maji yalikuja kwa mkupuo, tulikuwa tumelala. Kila mtu aliyegusa ndani maji yashaendelea kupanda. Kwa hiyo tumetolewa kwenye bati. Kwa hiyo hamna mtu ameweza kufungua mlango kutokea. Kwa hiyo mwenyewe nimetoka kwenye bati. Na wenzetu kule waliochelewa wamefia ndani. Kwa hiyo tunaomba mama atuangalie hili swala. Maana maji yamekuja ghafla sana. Yalikuwa tuathiri hivi, lakini leo tunashangaa yamekuwa hivyo kwa ukubwa. Na yamekuja ghafla, tuko ndani. Kwa hiyo watu wote wametolewa na bati. Naomba msaada wa Mama Samia atusaidie.
Labda kwa haraka haraka, ni vitu gani hasa ambavyo wanaweza kuwasaidia kwa sasa?
Da. Angetusaidia kwanza hifadhi ya kukaa, maana sasa hivi yani na hata mahali pa kulala. Maana nguo hamna, ala godoro hamna. Vote vimelala chini. Na chakula yani hatuna chakula, hatuna tajiko wala nini. Angetusaidia msaada huo kwanza. Maana toka asubuhi hamna le kula huko wala le kula chochote. Na hatujaona msaada wote, tunaomba mama atusaidie kwa sasa hivi.
Lakini baada ya kufika muda kama saa 11 asubuhi ya leo, nikapigiwa simu na mama askofu. Mara nyingi huwa hapa ndani, huwa ni hapa ni ofisi na hapa juu ndio chuo pamoja na huduma ya ibada. Sasa ofisini huwa wanakuaga watu. Kwa mfano jana ilikuwa ni Ijumaa, kulikuwa kuna maombi huwa kwa ajili ya kuombea namna hiyo, kuombea huduma, serikali hivyo kwa ujumla. Kwa walivyokuwa kwenye maombi mahali hapa, ndio mvua ikaanza kunyesha muda kama saa 8. Kwa hiyo kama ilianza kunyesha kama saa 8 hivi, baada ya saa 10:30 hivi maji yakatokea yakapasua mto yakapita hapa. Baada ya kupita njia hii, ina maana kuna ukuta umejengwa hapa, wa jirani yetu hapa wamejenga ukuta. Katika huu ukuta maji yakashindwa kupita. Kwa walivyoshindwa kupita, haya maji yakaanza kujaa. Kwa hiyo yalivyoanza kujaa, kwa kuwa hakuna pa kupita, ndipo sasa yakapanda yakaanza kuingia ndani. Walipostuka maji yameshajaa ndani. Ndipo katoka hapo ndani kukaa hapo kwenye kalo. Baada ya kukaa hapo kwenye kalo, maji yalivyopita yakavunja ukuta. Baada ya kuvunja ukuta yakaelekea njia yake. Basi ndo kama hali mnavyoiona.
Labda hasara ambazo mmezipata, vitu gani
Hasara hapa ni kubwa, kwa sababu mpaka ndani hapo toka mvua inyeshe na hayo maji kuingia ndani huko, hakuna kitu chochote kilichotoka. Mpaka sasa hivi tumeshindwa kuingia kwa sababu hakuna, yani yale maji na mambo ya umeme inakuwa ni sio sawa sana. Kwa hiyo tumeshindwa kuingia, maji yameingia ndani huko na nini, kwa hiyo hatujaingia, hakijatolewa chochote mpaka sasa hivi. Kwa kila mmoja unavyomuona jinsi alivyo hapa, yuko hivyo hivyo, hakuna chochote kilichotoka. Humo ndani mna makompyuta, mna mafriji humo ndani, mna maprinter, kuna vitabu mbalimbali kwa ajili ya wanachuo vyote. Kwa sababu maji yamekwenda kabisa, yamejaa, kila kitu kimelea humo ndani.
Nyumba ndio imeondoka, vyombo vyote vimeondoka, nimebaki peke yangu, tuna watoto ndio nimeokoa.
Labda wakati mvua inaanza mlikuwa au wakati haya maafa yanaanza kutokea mlikuwepo hapa na jitihada za uokoaji zilifikia wapi? Kuna chochote mmefanikiwa kukitoa mpaka sasa?
Sijatoa kitu chochote kwa sababu mimi nilivyoona mvua mafuriko yameingia ndani, nimetoa tu watoto ni basi, nikafunga mlango nikaenda kule. Nikaenda huko juu. Kwa hiyo sijatoa hata sufuria lolote, hata kitu chochote sijatoa. Zaidi ya simu tu ambayo nilikuwa nayo kitandani.
Sawa, lakini watoto wengine wote wametoka wakiwa salama.
Nimetoka salama.